Swali tulilokuwa nalo leo hapa ni Raila Amolo Odinga yuko wapi? Raila Amolo Odinga kule aliko yuko hai ama ameaga dunia? Raila Amolo Odinga, je, yuko ndani ya nchi ya 254 Kenya ama yuko nje ya nchi ya 254? Na endapo yuko nje, ni kipi anachokifanya kule? Ni nani alienda naye ambapo aliacha mke wake nchini Kenya ambapo ni Ida Odinga pia? Sasa nimekuletea hino makala hapa kwa sababu watu wengi sana wameweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuongelelea mambo mengi sana ya Raila Amolo Odinga, ikiwemo kutoa picha ambazo zinaonyesha askari wa majeshi la nchi ya Kenya ambapo wanaonekana wamezunguka lile lango kuu la ile ambao ni kama mochwari, ambao ni makao ambapo ni sehemu ambapo mtu akifariki ama mtu maarufu nchini Kenya akifariki huhifadhiwa pale. Sasa askari walipoonekana ama picha zilizosambazwa kuonyesha kwamba askari wamezunguka pale kwenye taswira, kwa sababu watu wanasema Raila Amolo Odinga alikuwa yuko ICU, chumba ambacho ni cha wagonjwa mahututi. Watu wengi walikata tamaa na kusema kwamba Raila Amolo Odinga ameaga. Ilifika mpaka wakati watu wakaanza kutoa salamu zao za rambirambi, wengine akapiga zile za rest in peace Raila, lakini mwisho wa siku ni kujuze tu ya kwamba tumepata habari hapa kwa KG Chipande kutoka kule Kisumu, ambapo mmoja wa mtu wa karibu sana wa Raila Amolo Odinga, ambapo sio mwingine bali ni bibi yake mwenyewe pendwa ambaye anaitwa Ida Odinga, ambapo ameweza kuwasiliana na Tuko News leo na akasema wazi hadharani ya kwamba alipo Raila Amolo Odinga ni mzima buheri wa afya, na watu wengi wanaomuongelelea ni wale ambao hawampendi, wale ambao hawamtakii mazuri. Na alipoulizwa wapi ambapo yupo, je, yuko Kenya ama yuko nje ya Kenya? Ida Odinga ambaye ni mke wake Raila Amolo Odinga alikazana na kusema kwamba yuko ziara ya nje Uingereza kwa minajili ya mapumziko machache na mwishowe atarudi nchini Kenya kuendeleza ile ambayo ni kazi yake ndani ya serikali ya Ruto nitasema. So kwa nini nikuambie kwamba watu wengi wamemwambia mabaya Raila Amolo Odinga ambaye hapo awali alikuwa ni mtu pendwa ama alikuwa ni kiongozi ambaye anapendwa na wananchi wengi sana huko Kenya, lakini ikafika ghafla tu from nowhere akaanza kuwa mtu ambaye anachukiwa zaidi nchini Kenya. Ni kwa nini na ni kitu gani ambacho kilisababisha na ni kipi ambacho Raila Amolo Odinga anaweza akafanya ili mradi aweze kuwin zile roho za Wakenya ambao walikuwa wameanza kumchukia? So sababu ya Raila Amolo Odinga kuwa chukizo kubwa ama kuwa mtu ambaye amekuwa kama chukizo kubwa ndani ya nchi ya Kenya ni yeye kuingia ndani ya serikali ambayo wananchi wengi wakati ule uliopita walikuwa hawaipendi ile serikali ya Ruto, na ilifika time ambapo wale vijana wa Gen Z ambapo waliingia barabarani na kufanya maandamano kila mahali, ambapo walikuwa wanashinikiza ile serikali ya Ruto ili iweze kubanduka kwenye yale madaraka pale nchini, iweze kurudi nyumbani ili watu wageni wapya waweze kuchaguliwa na waweze endelee kurule ile nchi ya Kenya pale. Lakini mwisho wa siku wale ambao walikuwa wamegoma waliambukia marisasi, wengine na kuuliwa vibaya, wengine magonjwa hospitalini mpaka sasa tunavyoongea, na wengine wakabaki na vilio pasi kupata malipo yao ambao walikuwa wanapigania makasa yote yao. Lakini mtu ambaye alifaidika zaidi ni kikosi kizima cha Raila Amolo Odinga, ambapo alikuja akaingilia kati na kujifanya kwamba analeta amani nchini, ambapo vile vita vilififia na yule ambaye ni rais wa nchi ya Kenya pale akaweza kuhuzulisha ama kutoa baadhi ya waziri pamoja na wafanyikazi ndani ya serikali yake, ambapo wale ma replacement watu wengi walidhani kwamba watakuwa watu wageni ambao wako nje ya serikali ama watu wageni ambao kamwe kabisa hawajagusa serikali ama baadhi ama ndani ya wale vijana wa Gen Z ambao wengi wao wako na elimu yao lakini hawajapata kazi, wakati wako na ile elimu ya kwamba wanaweza wakaongoza nchini hapa. Lakini mwisho wa siku Raila Amolo Odinga ndo aliweza kufaidika na mchujo huu kwa sababu chama chake kile cha ODM Orange, ambapo Orange Democratic Party ambapo ilichukua movement, sorry, Orange, ambapo chama chake kiliweza kuchukuliwa na kuwekwa pale ndani, ambapo kina kama Joho wale kina wengine kina kama Oparanya, you can name them, Wandayi yule waliweza kuchukuliwa, ambapo waliwekwa kwenye serikali ambayo Sio ambao walipigia kampeni ama ni serikali ambao pale mwanzoni wakati wa kampeni walikuwa wakikashifu na kusema kwamba sio serikali sahihi, lakini mwisho wa siku baada ya Gen Z wametengeneza hizo nafasi, watu wa Raila Amolo Odinga ambao inasemekana ya kwamba yeye ndo aliwapeana kwa rais ili waweze kuchaguliwa, wakaweza kuingizwa kwenye ile serikali, na hivyo basi serikali ikawa kama serikali ya mseto, ambapo ndio watu wengi wa Gen Z walianza chuki zao kwa Raila Amolo Odinga na kumchukia na kutamani hata aage dunia, kisa na maana ameonekana kambe kama yeye ndio kuivunja riski cha wengine, kwa sababu hapo awali watu wengi sana walidhani kambe kama endapo Raila Amolo Odinga angeendelea kunyamaza vile vile, basi Raila Ruto asingepata mtetezi yoyote, na mwisho wa siku basi angeweza kurudi nyumbani. Lakini Raila akasimama kama mtetezi, ndio maana mpaka leo hii ndio tunavyoongea, yule Ruto bado yuko kwenye madaraka pale nchini. So kitu chochote kibaya ambacho kitatokeza kuhusiana na mpango mzima wa Raila Amolo Odinga, utapata vijana wengi sana wa Gen Z wanafurahia, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba Raila ndio alifanya vyote hayo, mpaka wengi wakauliwa bila kupata ile ambayo inasemekana kwamba ni compensation kwa wale wazazi wake. So lakini tunasema kwamba tuzungumze mabaya ya mtu ambayo ameyafanya, lakini tusisahau kamwe yale mazuri ambayo ameyafanya. Raila Amolo Odinga lazima tukumbuke pia, tumpe maua yake angali hai, kwa sababu amefanya vitu vingi sana ambavyo watu wengine walivijaribu hapo mwanzoni lakini walishindwa. Maandamano mengi sana hapa nchini Kenya yaliweza kukuwa prompted ama kupigwa moto na jeki zaidi na Raila Amolo Odinga. Ijulikane na ifahamike na itabaki kwenye records hapo nchini Kenya ya kwamba Raila Amolo Odinga ndio mtu peke yake ambaye aliweza kujiapisha kwamba yeye ni rais wa wananchi, baada ya kwamba ameweka ile lawama zake ya kwamba amedhulumiwa ama amepokonywa zile ambazo aliamini ya kwamba ni kura zake za ushindi wa urais. Mwisho wa siku, baada ya kwamba wale wengine ambao ni Uhuru Muigai Kenyatta ameapishwa pale, na yeye pia akaona isiwe kesi, akaenda na watu wake na wafuasi wake mpaka kwenye uwanja wa Kasarani ambako kulikuwa kumejaa sana wananchi wa Kenya, na akajiapisha kama rais wa wananchi. Na ile sheria ambayo iko pale nchini Kenya, endapo mtu yoyote atajiapisha bila judiciary kufua pale ama bila judiciary kufanya zile shughuli zake ambazo inasemekana hao ndo rasmi peke yao wanaweza idhinisha ya kwamba huyu ndo amechaguliwa illegal, kwa hivyo tumwapishe kama rais wa Kenya. Raila Amolo Odinga alienda jiapisha bila judiciary, bila watu wote wa serikali, bila kigogo chochote cha serikali. Sasa sheria yao ni mtu yoyote ambaye ata take an action like that, basi anapaswa anyongwe na maisha yake yao yamepotea hivyo. Lakini mpaka leo Raila Amolo Odinga ndio mtu peke yake ambaye alijiapisha na hakuna kunyongwa alinyongwa, na hakuna kutishiwa alitishiwa. Hata in fact instead yeye atishiwe, lakini yeye ndo aliweza kuingia ile serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. So marais wote ambao wameweza kuhudumu hapa nchini Kenya, Raila Amolo Odinga alibahatika kwa njia moja ama ingine kufanya nao kazi baada ya kwamba wamesumbuana kwa muda mrefu sana. So ni wazi dhahiri shahiri, napo pia tukumbuke kwamba hata wakati wa vita ambao vinaonekana ni vita vikubwa ambavyo vinabomoa Kenya na kuharibu Kenya na kuleta maafa Kenya, kuharibu biashara Kenya, Raila Amolo Odinga aliweza kusimama na kuweza kutuliza na kuregesha ile amani ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu nchini. So lazima tumpe maua yake pia vile vile, japokuwa watu wengi wanamkinai na kumkejeli na kumtakia mabaya, lakini pia mazuri yake tuyakumbuke. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.